Yes, tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Karibu tena katika sekeseke za kimichezo. Twende tukatazame taarifa mbalimbali ambazo zimejili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo jana ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea kwa michezo miwili kupigwa katika viwanja tofauti tofauti. KMC walikuwepo wageni dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison, ambapo KMC wakaondoka na ushindi wa magoli 2-0. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwepo ni Young Africans dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulichukua hatamu kubwa kweli kweli. Yanga kuondoka na ushindi wa magoli 2-0. Mchezo huu ulikuwepo na utambulisho wa wachezaji pamoja na kocha wa magolikipa wa kikosi cha Young Africans. Mchezaji Chico Ushindi alikamilisha kandarasi akijiunga na kikosi cha Yanga, ambapo pia na kocha wa magolikipa Milton ambaye zamani alikuwa ni kocha wa magolikipa wa Simba amejiunga na Young Africans katika kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Na dirisha la usajili likiwa limefungwa, watu wakiwa wanajiuliza kweli kweli ni sajili gani ambao ni bora katika vikosi hivi viwili vikubwa Tanzania, Simba pamoja na Yanga. Ikumbuke Simba wao wameingiza mchezaji mmoja katika dirisha dogo la usajili kwa kumsajili Clatous Chota Chama, huko Yanga wakiingiza maingizo mengi kweli kweli, na jana wamekamilisha kandarasi ya Chico Ushindi. Baada ya mchezo kumalizika, Haji Sunday Manara alikuwa na jambo la kuongea, na moja ya mambo ambayo aliongea ni kuhusiana na msemaji wa kikosi cha Simba, namzungumzia Ahmed Ally. Tukamsikilize Haji Manara.
Unajua ukiwa msemaji wakuchaguliwa afisa habari, wakuchaguliwa kusemea club, kitu cha kwanza sura yako na muangalia Haji na moyo wako. Shida kila mmoja aliyewahi kuajiriwa baada yangu, yeyote anataka kuwa kama Haji, tena katika short term. Yaani leo tu anaajiriwa leo leo anakuwa Haji, awe mkubwa, awe maarufu, awe na followers wengi, aige style zangu. Haji ni mmoja tu. Siwezi kumuongelea sababu kumuongelea ni kumpa kiki. Nishatoa kiki kwa watu wengi. Sasa hivi Haji ni mkubwa sana kumuongelea yule. Yaani ni mkubwa mno. Ni kama vile mimi ni tembo alafu kinatokea kisisimizi. Yaani ni mimi mkubwa mno kwake by far. Kwa hiyo kumuongelea ni kumpa kiki. Haji mimi ni brand. Mimi ni brand. Sasa huwezi hata kumuongelea mtu ambaye kwangu mimi ni hiyo tu desturi. Kila mmoja anataka kuwa Haji Manara, kila mmoja anataka kuwa maarufu kama Haji Manara. Nilitengeneza hili jina kwa jasho la miaka mingi. Haikuja tu overnight tunakuona unataka kuwa Haji Manara, never. Haji ni mmoja. Na unajua uzuri wake ni wanakuwa kama vile walivyojaribu wachezaji wao. Ni maafisa habari wa majaribio. Mimi sio afisa habari wa majaribio. Mimi ni mkubwa sana. Yaani kunifananisha na mimi nakaa huku, wao nakaa vijiwe samli huko. Mimi natembelea Prado ya 2019, wao wanatembelea bodaboda wapi na wapi.
Huyo ni Haji Manara akieleza kinaga ubaga kuhusiana na msemaji wa Simba Ahmed Ally, ni kwamba hataki kumpa kiki, amewapa kiki watu wengi kweli kweli. Hiyo ni taarifa ambayo nikusogezea katika siku ya jana, lakini leo ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea kwa michezo miwili, ambapo kikosi cha Polisi Tanzania watakuwa wanawakaribisha Namungo FC, ambapo pia mchezo wa pili utakuwa ni Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Mbeya City. Mchezo huu utachukua hatamu kweli kweli, watu wengi wakiwa wanajiuliza maswali mengi. Mbeya City licha kuwa nyanya mbele ya Simba, lakini leo swali kubwa ambalo wanajiuliza mashabiki pamoja na wapenzi wa soka ni kwamba mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili kwenye kikosi cha Simba, Clatous Chota Chama, atacheza ama atocheza? Tukamsikilize msemaji pamoja na mkuu wa idara ya habari katika kikosi cha Simba Ahmed Ally akitolea ufafanuzi swala la Clatous Chota Chama.
Mwalimu atamwangalia. Chama hajacheza takriban wiki mbili hivi ama moja na nusu. Kwa hiyo bado hajapata ile fitness, match fitness. Ubora wake anao, hakuna mashaka. Hata asipocheza miaka 100 Chama ni yule yule, lakini kuna ile match fitness. Kwa hiyo mwalimu ndiye ambaye atakayeamua kama atamtumia ama la, lakini sisi tumeshamkabidhi, tumeshakamilisha kila kitu. Ni jukumu la kocha Pablo Franco Martin.
Yes, huyo ni Ahmed Ally akitolea ufafanuzi katika kile ambacho kinaendelea katika viunga vya soka hapa Tanzania bara kuhusiana na Clatous Chota Chama. Ni kwamba kila kitu kipo sawa, lakini Chama hana game fitness. Ni mwalimu tu Pablo Franco kuamua atacheza ama atocheza. Hizo ni taarifa ambazo nilikusanyia katika uga hapa nyumbani. Sasa tuame hapo tuelekee kimataifa zaidi, ambapo jana ligi kuu soka nchini Uingereza iliendelea kwa michezo miwili kupigwa. Liverpool walikuwa Wenyeji dhidi ya kikosi cha Brentford, ambapo Liverpool wakaondoka na ushindi wa magoli 3-0, ambapo pia mchezo wa pili ulikuwa ni West Ham United dhidi ya Leeds, ambapo Leeds United wakaondoka na ushindi wa magoli 3 wakiwepo ugenini kwa West Ham. Hizo ni taarifa mbalimbali za sekeseke ambazo nilikuandalia, na huu ndo mwisho wa sekeseke za kimichezo ambazo nilikuletea katika meza ya kimichezo. Nilikuwa ni mimi Golden Boy James Yebo, lakini nyuma ya kamera alikuwepo ni Director Alon. Tukutane muda na wakati mwingine.